Lakini leo la kwangu moja tu ambalo nimetamani kulisema, ama niliongee kama mtumishi wa Mungu, kama mama. Nataka niongee na vijana wanaomtumikia Mungu, waimbaji, wahubiri, wachungaji wenye umri mdogo waliofungua makanisa, waliofungua kazi ya Mungu. Napenda kuwatia moyo, napenda kuwatia moyo. Zinaweza zikaja saizi fimbo nyingi sana kwamba labda vijana hawa ni kwa sababu tu wanatafuta pesa, hawana pa kwenda. Naamini wengine mmesoma sana, lakini si kwa sababu hamna pa kwenda. Ninajua mmeamua kujitolea kufanya kazi ya Mungu, mmeamua kujitoa maisha yenu kumtumikia Mungu. Naomba niwatie moyo. Hata sisi tulipofika hapa tumepitia mambo mengi sana. We ni wa thamani. Kama ni kijana wa kisasa, ulikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile kama vijana wenzio wanavyofanya na ukapata hizo pesa wanazosema, lakini kwa nini uamue tu kukaa kwa Mungu? We sio boya kama wanavyokuangalia. We sio boya kama wanavyokudhania na kukufikiria. We ni mtu safi na ni mtu salama na ni mtu imara sana. Kumchagua Mungu sio jambo dogo, mpaka Mungu amekufunulia siri yake ndo utajua kwamba umchague Yesu. Watu wengi wamemkataa Yesu, wanaona kama ni uboya, lakini mbona wewe umesoma na mbona umeacha kila kitu na mbona unamtumikia Mungu ukiwa kijana? Endelea kumtumikia Mungu. Nakwambia endelea kumtumikia Mungu. Kama kijana unaimba, imba sana. Kama kijana unamtumikia Mungu kwa kuhubiri barabarani, si kwenye hubiri. Hubiri, wasikudanganya, hubiri. Hata ungetokea watu wakubwa wenye udhoefu kiasi gani wakakudhoofisha, usikubali. Waambie niliitwa peke yangu. Kwa hiyo Mungu ninamjua aliyeniita. Endelea kunyenyekea na Mungu atakutia nguvu. Endelea kusimama imara. Bwana anakutaka wewe ndo umtumikie na sio mtu mwingine.